Dereva wangu, amekamatwa katibu wangu wa jimbo, alikuwa amekuja pale kutusalimia, wamekamatwa wadogo zangu, wamekamatwa wafanyakazi, hakuna mtu aliyebaki. Lakini sio kuwabeba tu, wamepigwa sana.
Rais Donald Trump asema ametamaushwa na mwenzake wa Urusi akitaka makubaliano ya kusitisha vita kati ya Urusi na Ukraini yafikiwe kati ya siku 10 na 12 zijazo.
Leo Julai 28 ni siku ya kimataifa ya kuelimisha umma kuhusu homa ya ini.
Ni ugonjwa ambayo ni wa kuambukiza ambayo unaletwa na virusi vya hepatitis B. Ikishamshika binadamu inaingia kwa ini na inadhuru ini.
Viwanjani, Nigeria yashinda taji lake la 10 la mataifa ya Afrika huku England ikihifadhi taji la Ulaya. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Kwanza ni habari kuu za dunia, nami Florian Kaijage. Waandishi wa kujitegemea wa BBC huko kaskazini mwa Gaza wamekutana na watu wanaotaabika kwa njaa baada ya kufanikiwa kupata mfuko wa unga kutoka kwenye lori la misaada. Sammy Awami anafafanua.
Sala Mkesi alikuwa miongoni mwa waliojaribu kupata msaada siku ya Jumapili. Amesema watu wanakwenda eneo hilo wakikabiliwa na kifo. Amehoji watoto watalala bila kula au kunywa maji na kwamba hali hiyo itaendelea hadi lini, hivyo kutoa wito wa kutafutwa suluhu. Misaada imekuwa ikiingia katika eneo hilo kupitia malori na kudondoshwa angani kutoka kwenye ndege. Alipoulizwa kuhusu misaada inayodondoshwa alisema, nimekataa kabisa, kwa madai kuwa misaada hiyo inaua watu. Picha kutoka eneo la Gaza mwishoni mwa juma zilionyesha matukio ya ghasia, huku watu wakitembea kwenye hali ya joto wakiwa wamebeba misaada.
Shi Yongxin wa hekalu maarufu duniani la Shaolin anachunguzwa na mashirika mengi kwa ubadhirifu, mahusiano yasiyofaa na wanawake wengi na kuzaa watoto wasio halali, hekalu lilisema Jumapili. Hekalu la Shaolin lenye umri wa miaka 1500 lililo katika safu ya milima katikati mwa mkoa wa Henan nchini China huvutia maelfu ya wanafunzi kila mwaka, wengine kutoka kote duniani. Bwana Shi ambaye amekuwa kiongozi wa hekalu la Shaolin tangu mwaka 1999 amepata umaarufu mkubwa kwa kubadilisha taasisi hiyo na kuifanya kuwa na umaarufu wa kimataifa. Thailand na Cambodia zimekubaliana kusitisha mapigano mara moja na bila masharti baada ya siku 5 za mapigano kwenye mpaka wao kuua watu wasiopungua 33, maelfu ya wengine kuihama makazi yao. Waziri Mkuu wa Malaysia Anwar Ibrahim akiwa na wenzake wa Thailand na Cambodia amesema kuwa hiyo ni hatua muhimu ya kwanza ya kudorora na kurejesha amani na usalama. Awali Thailand ilikataa ombi lake la upatanishi, lakini ikakubali baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema mazungumzo ya ushuru hayataendelea hadi kupigana kukome. Mvutano huu wa mzozo wa mpaka wenye zaidi ya miaka 100 uliongezeka mnamo Mei baada ya askari wa Cambodia kuwaua watu katika mapigano. Unaendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ripoti zinasema kuwa watu wenye silaha wamewaua watu wasiopungua 35 waliowateka nyara kutoka kijiji cha Banga katika jimbo la Zamfara kaskazini magharibi mwa Nigeria baada ya familia za mateka hao kushindwa kutimiza mahitaji ya fidia. Vyombo vya habari vya eneo hilo vimewanukuu wakazi wakisema kuwa wanamgambo hao wameteka watu 53 kutoka eneo hilo na kudai naira milioni 1, takriban dola 655 kwa kila mmoja. Waathirika walitekwa nyara zaidi ya miezi 4 iliyopita. Elizabeth Kazibure na maelezo kamili.
Kulingana na ripoti, watu 18 walioweza kulipa fidia yao waliachiliwa. Mateka waliobaki ambao hawangeweza kulipa fidia waliuawa. Wale walioachiwa waliwasili katika kijiji chao cha Banga katika eneo la Kaura Namoda na kuwajulisha familia za waliofiwa kwamba walilazimishwa kushuhudia mauaji ya mateka wengine mmoja baada ya mwingine. Wakati huo huo, mwenyekiti wa baraza la serikali ya Kaura Namoda, Manir Haidara Kaura, ameiambia BBC kwamba idadi ya watu waliotekwa nyara ni 56 na kwamba wanawake 18 waliachiwa baadaye. Hata hivyo, afisa wa serikali ya eneo hilo amesema familia za waathirika wote zililipa fidia iliyodaiwa.
Lakini watu hao wenye silaha wanaojulikana katika eneo hilo kama majambazi waliwaachia huru watu 18 tu na kuua mateka waliobaki. Ameongeza kuwa waathirika 18 waliotolewa wamepelekwa hospitalini kwa matibabu. Elizabeth Kazibure, BBC.
Mlinzi wa pembeni wa timu ya taifa ya soka ya wanawake ya England, Lucy Bronze, amesema alicheza mashindano yote ya Euro akiwa amevunjika mguu. Baada ya England maarufu Lionesses kutetea ubingwa wake kwa kuifunga Hispania kwa mikwaju ya penati, mlinzi huyo wa klabu ya Chelsea aliambia BBC kwamba alikuwa amevunjika mfupa wa mguu uitwao tibia, lakini hakuna aliyefahamu. Jina la kati la Bronze mwenye umri wa miaka 33 ni Tough, ikimaanisha ugumu, maana ambayo imesadifu kikamilifu hali aliyokumbana nayo na kuihimili. Bronze alicheza jumla ya dakika 598 akishika nafasi ya 4 kwa wingi wa dakika miongoni mwa wachezaji wa England. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Florian Kaijage. Ukiwa nchini Tanzania, matangazo haya ya Dira ya Dunia unaweza kuyategea sikio kupitia Radio Free Africa, Radio 1 na Bomba FM. Nchini Uganda ni Radio Rira, Radio Kitara na Radio Paida. Nchini Kenya anasikika kupitia Mass FM, Nyota FM na Gulf Radio, na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano Beni. Aidha, yanapatikana kupitia FM, tovuti yetu ya bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Jioni hii uko nami Halima Nyanza nikiwa Dar es Salaam na mwenzangu ni Caro Robi akiwa Nairobi. Karibu Caro, natumai umzima.
Sina neno, nashukuru Halima, na vilevile pia tumkaribishe msikilizaji awe nasi mwanzo hadi tamati ya matangazo haya ya Dira ya Dunia. Shukran msikilizaji kwa kuchagua kuwa nasi. Rais Donald Trump amekiri kuwa ni kweli watu wanakufa njaa Gaza na kusema Israel ina wajibu wa kuhakikisha misaada inafika katika ukanda huo. Akizungumza akiwa ziarani Uingereza, Rais Trump ametangaza vituo vya kutoa misaada ya chakula vitaanzishwa Gaza visivyozingirwa na uzio au kuta ili chakula kipatikane kwa urahisi kwa Palestina. Haya yanakuja baada ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kukanusha kuwa watu wanakufa njaa katika ukanda wa Gaza licha ya watu 14 zaidi kuripotiwa kufa njaa katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Malori ya kusafirisha misaada yameonekana yakiingia Gaza leo baada ya Israel kulegeza mzingiro na operesheni zake za kijeshi. Beldin Waliaula na taarifa zaidi.
Malori ambayo yamebeba chakula cha msaada yameonekana yakiingia eneo la Gaza baada ya Israel kulegeza udhibiti wake na kusitisha operesheni za kijeshi baada ya kupata shinikizo kutoka jamii ya kimataifa. Mashirika ya kijamii yameonya kuwa kiwango cha chakula ambacho kimeruhusiwa kuingia eneo la Gaza hakitoshelezi mahitaji na kupunguza makali ya njaa ambayo Palestina wanakumbana nayo. Siku ya Jumapili, lori 100 ziliruhusiwa kuingia eneo la Gaza, huku watu wakifurika karibu na malori hayo wakijaribu kupata unga wa ngano. Wizara ya afya inayoendeshwa na kundi la Hamas imesema kuwa hapo jana takriban watu 14 walifariki kutokana na makali ya njaa. Jeshi la Israel limesema bado linashika doria katika maeneo tofauti ukanda wa Gaza, huku mkuu wa shirika la kutoa misaada la Umoja wa Mataifa Tom Fletcher akisema kuna haja ya kusitisha kabisa mapigano ukanda wa Gaza, huku Israel ikikanusha kabisa kuwanyima Wapalestina chakula.
So we have to run the gauntlet. We have to go down those roads. They know we're coming and they're desperate.
Watu wengi karibu wanakata tamaa.
Loads of those lorries at the moment, yesterday, were hit by desperate individual civilians, starving.
Jana tulivamiwa na watu ambao walikuwa na njaa kali na walikuwa wanataka unga wa ngano, na hii pia inahatarisha usalama wa madereva wetu.
The flour was taken off those lorries.
Sasa tunatafuta mbinu ya kushirikiana na jamii na majikoni yanayotayarisha chakula ili kuhakikisha msaada unawafikia wale wanaohitaji pakubwa.
It's very, very dangerous for our drivers. So what we did, we worked with local communities, community kitchens, so that what we can get through then gets distributed to those who most need it.
Israel iliweka vikwazo vya chakula kutoingia eneo la Gaza mwezi Machi baada ya mazungumzo ya kuongeza muda wa kusitisha mapigano kuporomoka, na hakuna chakula ambacho kilikuwa kinaingia Gaza hadi mwishoni wa mwezi Mei, ndipo misaada ilianza kuruhusiwa kuingia eneo hilo. Mataifa ya Jordan na Falme za Kiarabu zimeanza kusambaza chakula cha msaada kutumia ndege na kisha kuteremsha chakula hicho ardhini kwa njia ya parachuti, huku Misri ikituma malori yaliyobeba chakula cha misaada kupitia mpaka wao wa Rafa. Shirika la Umoja wa Mataifa la kushughulikia wakimbizi wa Palestina limesema limekaribisha hatua ya Israel ya kuruhusu chakula kuingia eneo la Gaza, huku akisema zaidi ya malori 500 ambayo yamebeba chakula na bidhaa zingine muhimu kama dawa zinafaa kuingia eneo hilo kila siku.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekanusha vikali madai kuwa Israel inatumia njaa kama silaha ya kivita ili kuliangamiza kundi la Hamas. Aidha, Rais wa Marekani Donald Trump anasema eneo la Gaza linakumbwa na njaa.
I don't know. I mean, based on television, I would say not particularly, because those children look very hungry, but.
Sina uhakika, lakini kutokana na kile ninachokiona kwenye televisheni, watoto wana njaa, ila tunatoa hela nyingi na chakula, na mataifa mengine pia yameungana nasi.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kushughulikia wakimbizi wa Palestina UNRWA limesema kati ya watoto watano eneo la Gaza, mmoja kati yao anakumbwa na utapiamlo. Mazungumzo ya kupatikana kwa amani kati ya Hamas na Israel ambayo yamekuwa yakiongozwa na Misri, Qatar na Marekani yametibuka, huku Netanyahu akisisitiza kuwa lazima aliangamize kundi la Hamas na kuwaokoa mateka ambao wanazuiliwa eneo la Gaza. Beldeen Waliaula, BBC.
Naam, na kama ulivyosikia, raia wa Gaza wamekaribisha ripoti za makubaliano yanayoruhusu misaada.